Shule zikifunguliwa rasmi kwa muhula wa tatu, idadi ndogo ya wanafunzi imeshuhudiwa katika baadhi ya shule za umma, hali inaibua wasiwasi kuhusu mwitikio wa wazazi na wanafunzi katika kipindi hiki muhimu cha maandalizi ya mitihani ya mwisho wa mwaka.
We are also asking the parents to support us so that their children are in school, especially bringing in the lunch money. We are asking them even to pay in kind. We accept maize, we accept even beans to support their children so that as they learn, they have something to feed on even at lunchtime.
Katika shule ya msingi ya Sio, walimu wanasema wengi wa wanafunzi hawajaripoti shuleni, hali inayohusishwa na changamoto za kifedha zinazowakumba wazazi. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Lilian Musotsi amewataka wazazi kuwa wabunifu kwa kutumia mbinu mbadala kama mazao ya shambani, kuni au mchango wa nguvu kazi kama njia halali za kuchangia karo ili kuhakikisha watoto hawaachi shule.
Yeah, the students who are still at home, we encourage them to come. The lessons have already picked up. This morning alone, we had all the teachers in the classes, so let them come to school. And I'm sure it is the parents to help us in that area. So wanafunzi waje shule.
Kwa upande wake, Consolata Owino, mkuu wa kijiji cha Samoya, ametoa wito kwa jamii kuacha kuwakumbatia watoto wanaozurura mitaani na badala yake kuhakikisha wanasalia shuleni. Ameongeza kuwa muhula wa tatu ni wa muhimu sana kwa maendeleo ya kitaalamu na hivyo hakuna mtoto anayestahili kukatizwa masomo kwa sababu ya ukosefu wa karo.
Vile wanafungua hivi, kila mkasaa na kila nyumba kumi tutakuwa tunatembelea hawa watoto tujue wameenda shuleni. Kama bado hajaenda, ni kwa nini hajaenda? Wazazi watatuelezea na tuta make sure kila mtoto aende shuleni.
Mapendekezo: serikali kuweka mfumo rasmi wa kushughulikia wazazi wasio na uwezo, ushirikiano wa shule, jamii na mashirika kusaidia wanafunzi maskini, kuanzisha kwa hazina za dharura za elimu kwenye shule. Wito umetolewa kwa wazazi kutumia mahindi, maharagwe na kuni kuwalipia wana wao karo ili wakae darasani. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Brigid Sikuku.